Snake Eyes iliyotoka mwaka 1998, kuna mwanaharakati wa kisiasa alafu jina lake nimesema naomba utulize akili. Jina lake anaitwa Charles Kirkland. Sasa je, kuna uwiano wowote na jina la Charles Kirk? Huyu mwanaharakati Charles Kirkland anapigwa risasi na mdunguaji kwenye shingo. Je, kuna uwiano wowote? Alafu sio kwenye shingo tu, anapigwa upande wa kushoto. Kwenye mwanzo wa movie kuna bango. Sasa kwenye hili bango kuna vitu kadhaa, nataka tuvichambue kimoja baada ya kingine. Kwanza, tarehe ya hili tukio kwenye hili bango ni Septemba 10. Ndio siku ya tukio lililosadikika la Charlie Kirk. Tukio lilomkuta ilikuwa mwezi uliopita Septemba 10. Na kwenye movie pia kuna bango ambalo tukio linatokea Septemba 10. Jina la huyu boxer anaitwa Tyler the Executioner. FBI wamesema mdunguaji wa Kirk anaitwa Tyler. Kwenye movie ya mwaka 1998 mshikaji anaitwa Tyler, ila kuna neno la muhimu sana linafuatia, Tyler the Executioner. Yani lucky number ni 7 na inaoneshwa namba 7 kwenye screen, kwenye bango kubwa lililonyanyuliwa. Sasa huenda ukajiuliza ina uhusiano nini na hili tukio? Elon Musk ametangaza kwamba roketi zake zote zitakazoruka zitakuwa na namba 7 kwenye roketi zake, yani 77 to be specific. Kumwenzi nani? Kirk. Kwa hiyo kuna 7 ya kwenye movie, alafu kuna 7 za Elon Musk ambazo zimehusishwa kwenye kumwenzi Charlie Kirk. Ni bahati tu kwamba katika namba zote ambazo zinaweza zikachaguliwa ameamua kuchagua namba 7, 77 being specific. Tuzifatishe dots zinasemaje, zitatupa mwongozo. Hizi ni Fuse Short by DJ Sma255. Kama hujanifollow unaweza ukaingia kwenye YouTube page ya DJ Sma 255.